Bana, tumeona mna umoja wenu, mna kundi lenu hili la mashabiki wa Simba wasioona.
Yeah.
Kwanza jitihada zenu zikoje mpaka sasa hizi? Tayari mnatambulika na club?
Kwa majina kwanza ya kiserikali mimi naitwa Idi Mshindo, Idi Saidi Mshindo.
Idi Idi Desire vipi? Ndio mjini.
Hii desire hii ya kutafutia hela.
Haya, kutafutia hela. Kwa Idi Desire.
Ah, huyu ni artist huyu.
Au ni msanii?
Ah, hatari.
Yeah.
Atupe viendo kidogo basi. Nimeambiwa mna nyimbo ya Simba pia.
Yeah.
Idi Desire, ikiwa Idi Mshindo anakuwa ni raia wa kawaida, lakini pia ni mtumishi wa serikali.
Mtumishi wa serikali.
Yani hapa nimeomba ruhusa hapa.
Au unafanya
Ni mwalimu by the way.
mwalimu.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo nafundisha.
Sawa. Unafundisha.
Nina bachelor ya ualimu.
Ya ualimu.
Nilisoma UDSM miaka kadhaa iliyopita.
You did.
2015 ndo nilihitimu pale bachelor ya ualimu.
How to graduate. Ya ualimu.
Yani shahada ya ualimu.
Shahada, yes, yeah.
Kwa hiyo ni mwajiriwa mtumishi. Hiyo la kwanza. Lakini pia Idi ikija sasa kwenye Desire, Idi ni msanii, nafanya muziki wa hip hop.
Anafanya hip hop.
Yeah, na
Hip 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 hop.
Na hii nyimbo wewe ndio umeimba peke yako au kuna msanii mwingine huko?
hiyo ni anthem imeimbwa na wasanii kama watano hivi wasioona.
Au sio na okay.
Kati yao hapa nipo mimi tu. Wengine wanne wana majukumu mengine hawajafika, lakini tuko watano. Yeah, so hiyo ni Desire.
Hiyo ni design.
Yeah, tukija kwenye michezo pia nipo.
Yeah. Mnyama.
Mnyama. Sasa kichefani tuje leo hapo kwa ajili ya michezo. Hiyo kwa sababu hip hop na nini tutafanya mpango na nani pale.
Na Planet Bongo.
Wakina Sepe Winga wale.
10 za maangamizi. Akina Sepenga kwenye FNL.
Tutawatafuta tafuta baadaye.
Lichi lichi lichi.
Huko tutaongelea vizuri mambo hayo.
Yeah.
Hapa tunaongelea mnyama. Sisi tuliwiwa kuanzisha tawi na nafikiri itakuwa tawi la kwanza Afrika Mashariki, nafikiri na kati huko hadi Central kokote. Itakuwa tawi la kwanza la wasioona, watu ambao hawaoni kabisa, lakini wana vision kubwa.
Sio.
Hawaoni tu kwa macho, lakini akili zao zinaona sana, ziko mbali. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho nyie kiliwasukuma mkaona bana sisi wa unyamani tupo, lakini tunataka tuwe tuna tawi letu?
yeah.
Msukumo hasa ulitokana na nini?
Kupenda tu timu kwa sababu kuna kipindi Simba ilikuwa imeshika kwelikweli, eh. Achilia mbali miaka mitatu hii ya transition, ila nyuma hapo kwanza 2017 hapo. Kwa hiyo Simba ilikamata sana na kuna kizazi kikubwa kilizaliwa hapo. Wanawake, watoto wamependa Simba. Kwa hiyo na sisi tukajikuta kwenye vijiwe vyetu tunazungumza sana michezo, nini, mpira. Unajua wasiona ni watu pekee ambao wanafuatilia sana media, especially traditional media kama radio hizi na nini, kwa sababu ndio kitu ambacho ana enjoy.
Tradition. Yes.
Unaona, kwa hiyo wasiona asilimia kubwa wenyewe watasema hapa historia zetu sote zinafanana, ni watu wa kupenda sana kusikia radio.
Kusikiza radio.
Mimi nilikuwa na kiredio changu naenda nacho shule nini. Ya boarding mimi nilikuwa wanajua kabisa nilikuwa naenda boarding kwa sababu mimi O level nisoma boarding na O level na A level.
Okay. Okay.
Kwa hiyo zile package unazofungashiwa zile watoto wanasoma boarding wanajua. Wanapewa masabuni nini na wazazi, lakini na beti wananipa yani dozen ya beti yani.
Lazima upewe na battery, yes.
Kwa ajili ya radio.
Na wewe ndio kiongozi wa msafara, unaamini wewe ndio kiongozi wao?
Hapana, mimi ni kiongozi tu wa msafara, lakini pia ni mwanachama tu. Ya, tunaye mwenyekiti, lakini mimi sinajua ndio mtu ambaye na coordinate kidogo kupata hii platform kama ambavyo tumekufikia, na mimi ndio niliwasiliana na wewe kuhakikisha kwamba tunapata nafasi, na Mungu ni mwema, tumepata hii nafasi.
Na coordinate. Unapata.
Yes, yes.
Kwa mimi tu ni coordinator ambaye naratibu baadhi ya majambo, lakini mwenyekiti yupo, makamu yupo, lakini kwa leo ni kiongozi wa msafara Mr. JJ Sauti ya Mibaraka.
Mpaka hivi sasa kwenye hili kundi lenu au umoja wenu au hili tawi lenu mpo wangapi, lakini mmeshapambana walau klabu kuweza kuwatambua?
Yeah. Of course, mpaka sasa tunakaribia 40 na ili tupate tawi tunatakiwa tuwe wanachama 50.
50.
Hao ninao kuambia 40 ni wale ambao tuko kwenye harakati za kupata kadi kwa maana ya kupata ile kufungua kupata ile kadi ya Simba ili ya wanachama ili tuweze kufika watu 50, na tukishafika watu 50 tuweze kufungua tawi.
Ya wanachama.
Na mchakato wetu kama ambavyo makamu ameeleza hauko mbali sana. Mchakato uko karibu kabisa, muda sio mrefu tawi la wasioiona Tanzania, tawi la wasioona wanyama wasioona kabisa,
Sio ona mnyama.
Yes, sio kwamba tulikuwa
Kabisa.
hawaangazi, sio kwamba wanapiga maneno.
tunapiga maneno tu. Tutakuwa tunaichangia pia timu yetu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wana mpango mzuri na tuna mpango mzuri wa kufungua tawi. Muda sio mrefu tawi litafunguliwa. Naamini wakina Ahmed Ali na mwenyekiti wa Simba Murtaza Supavu Mangungu wanatusikia na wanaona.
Mangungu.
Kwa hiyo pia support yao ni muhimu ili tunapoelekea kulifungua tawi la wasioona Tanzania tuweke historia, kaka Kasuga.
Na hiyo idadi ya watu 10 kuna jitihada ambazo mnazifanya au ndo kama platform inabidi mtangaze?
Yes.
Na mnapatikana wapi?
Sisi Makamu mwenyekiti atataja namba ambayo tunapatikana ya kiofisi, lakini sisi tumeamua kujikusanya tuliopo mkoa wa Dar es Salaam.
Ya kiofisi. Okay.
Baada ya kujikusanya tuliopo mkoa wa Dar es Salaam, tukatengeneza WhatsApp group. WhatsApp group tukapata pia watu wengine ambao wako mikoani.
Okay.
Kwa hiyo tunachowaambia tu ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na ile kadi ya benki ambayo ya kufungulia tawi wanatutumia, then sisi tunakamilisha michakato mingine ya kufungua nini? Ya kufungua tawi.
Ni kufungua tawi.
Lakini all in all ni Tanzania nzima. Lakini ambao sasa tuko kwenye mchakato wa kupata kadi ndio hiyo idadi ya watu 40 na kuelekea 50 ili tuweze kufungua tawi kaka.
Yes, na of course moja kati ya idea nzuri ni kufanya kuwa la nchi nzima, isiwe sehemu moja.
Yes, sahihi.
Na namna ambavyo mawasiliano kwa wale ambao wana uhitaji, inawezekana wengine wasio wanatusikiliza muda huu, lakini inawezekana kuna ndugu akawa bana, na mimi ndugu yangu ni
Yeah.
Ni mnyama.
mwana Simba, ni mnyama, naye yupo kwenye kundi hili.
Yeah.
Namba simu
Makamu mwenyekiti karibu.
ni Bwana Desire.
Bwana Desire.
Bwana Desire, hem tupe mawasiliano namna ambavyo watu wanaweza wakawafikia na kujiunga nanyi ili muweze kukamilisha idadi ya watu 50.
Kwanza tawi letu sisi liko maeneo ya Temeke kule Keko Bora pale.
Keko Bora au
Karibu karibu na chuo kishiriki cha UDSM Duse pale.
Duse, ya.
Ya kwanza, by the way mpaka sasa hivi ni maximum nani ni minimum ya 40, lakini nikiongea na katibu inawezekana wakawa washaongezeka.
Yeah.
Kwa kifupi tawi letu lina wasiona wengi tu, wasiona wote wa Dar es Salaam ambao ni Simba na wale wa mikoani.
Yeah.
Ila sasa kuna ambao wako rasmi ndio hao ambao wenye hizo kadi hizo.
Wenye hizo kadi, yeah.
Na zile kadi ni za mashabiki. Unajua Simba kadi za wanachama bado hazija.
Yes, wengi wana kadi za mashabiki, yeah.
Ni za mashabiki. Lakini tuliongea na msemaji akasema hizo za mashabiki kwa sababu nyinyi tawi lenu ni special, tutawatambua. Inatakiwa mwe 100. Lakini kwa sababu nyinyi ni special, mkifika tu 50 sasa tulipokuhamia sio hapo. By the way mpaka sasa hivi inawezekana hata 50 wakawa washafika.
Yes.
Tulipokuhamia kwenye kijiwe ambacho tawi letu inabidi liwepo pale Keko Bora. Unajua pale kulikuwa na kijiwe zamani cha Simba.
Keko Bora pale.
Ila sasa hivi watu wengi wamehama, kwa hiyo kile kijiwe kimekuwa kama hakina kazi. Kwa hiyo tukaongea na mwenyekiti wa kile kijiwe ambaye yeye amesema bwana, hapa watu wenyewe kama wamehama.
Kiko dormant.
Kwa hiyo kama nyinyi kwa sababu mna special, mimi nitawapa hiki kijiwe, ila sasa ndo kuna gharama mbili tatu za kulipia kwa sababu wao walishakitengeneza na nini.
Wamehama. Kwa ajili ya kutumia ile.
So tunatumia platform hii kwa wale ambao wanapenda kweli Simba na wanapenda jamii kama hii, kwa sababu timu kama Simba ikiwa na nembo ya watu wasioona, wanaenda nao Misri, wanaenda nao Morocco, wanaenda nao Mbeya, wanaenda nao ile, itawapa kwanza, itakuwa ni chachu kwenye mpira na kwenye timu yenyewe, kwa sababu itakuwa inaonekana inajali jamii zote.
Okay. Mpira.
Na mpira pia ni mpira, unajua ni mchezo wa amani, mchezo wa love, au sio, peace.
Yeah, itembea na makundi yote. Yeah.
Kwa hiyo ikiwa na jamii kama hiyo inajihusisha, hata watu wataona kweli mpira ni mchezo fulani fresh ambao hata jamii yoyote inaweza kushiriki. Sasa tulikuwa tunaomba nitatoa mawasiliano hapa.
Yes.
Mwenye uwezo anaweza akawasiliana na mimi kwa hali na mali, yani sio lazima hela, lakini unaweza ukasema bwana, mimi na njia rahisi tu ya wewe kumfikia Mo, ukamuelezea hiyo vitu, mkalinunua hilo tawi, lakini na pia mkapata vitu vingine vingine kama sare na nini, lakini mkawa mnawezeshwa hata kusafiri angalau watu wanne watano, ionekane kuna vibe la wasioona.
Yeah.
Wasioona unajua wana vibe. Hapa tumekuja wachache tu, kuna mpaka wadada wapo, yani wana vibe sana.
Lakini okay.
Kwa hiyo uwanjani sisi tukikaa kwenye jukwaa letu itakuwa kama wale mashabiki wa Wydad wale. Yani kipande chetu pale tuna
Mnakiwasha. Kwa mawasiliano
Kwa hiyo mawasiliano utaweza kupiga 0744 04 94 24.
Yeah. 0744
44 04
04
94 24.
94 24. Hiyo ni namba ya simu ambayo watu wanaweza wakapiga na wakawasiliana moja kwa moja.
Wakimpigia wanampata makamu mwenyekiti moja kwa moja kwa ushauri, kwa chochote kile una connection, kwa sababu tuna nyimbo, tuna wimbo wetu.
Kila kitu kinakuwa sawa. Of course na wimbo mtatuachia hapa ambao pia tutaweza kupitisha maeneo ili iweze kusikika. Bwana, muda wetu umekimbia sana ikiwa inaelekea kwenye saa 6:30. Mwinjilisti, umalize kwa niaba ya kundi zima.
All right.
Neno kwa Watanzania.
All right. Kwanza ni kushukuru sana brother Ibra Kasuga, Bonaventure Legend, kijana mwenzetu ambao umekuwa ni mchambuzi nguli wa masala mazima ya michezo toka buku 2014 mimi nakufuatilia mpaka leo.
Shukran sana. Naam. Shukran sana.
Kwa hiyo mimi ninayo fursa kubwa ya kukushukuru wewe na EastAfricaRadio, East Africa TV, tunawashukuru sana kwa kutupa platform sisi wasioiona Tanzania.
Tanzania.
Ya mimi kama mwinjilisti JJ Sauti ya Mibaraka ninawashukuru sana, lakini niwaombe wa Tanzania. Tumefika hapa EastAfricaRadio, lengo ni moja, kutoa elimu na malengo mengine ya kuzungumzia tawi letu la Simba. Tunachosema Tunafungua tawi. Unajua kuna watu wanaweza kafikiria hawa jamaa wanatania tu. Ni kweli, we are very serious. Tunafungua tawi kaka. Tunalo tawi, tunafungua tawi. Na muda so mrefu mambo haya yatakuwa live na watu wataendelea kuona. Kwa support ya Watanzania, tunajua mitazamo ni mingi kuhusu watu wenye ulemavu. Tunajua kuna mtu mwingine huko anafikiria hivi kweli hawa wako serious? Tunawaambia we are very serious. Badili mtazamo ulionao, we are blind but our mind is not blind. Hatuoni lakini akili zetu zinaona. Ndio maana umeona tumefika hapa, tumepata hii platform, tumezungumza na Watanzania. Mimi kama mwinjilisti JJ, sauti ya Mbaraka, mwimbaji, lakini pia huwa naliombea na kuwaombea vijana. Na Simba ikiwa inacheza huwa anatoa dua zangu ili kuhakikisha kwamba tunaweka vyuma. Ndio maana unaona saizi ni vyuma tu.